بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة الأعزاء، jana tulianza kitabu ya Al-Arbauna An-Nawawiyya iliyoandikwa na Imam Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi. Leo tunaendelea na hadithi ya pili, ambapo maudhu ya hii hadith ni bayanu maratibu din al-islamu wal-imanu wal-ihsan. Hadithi hii inazungumzia juu ya viwango vya dini, na tukisema viwango tunamaanisha zile darajat ambapo mtu anaweza akafikia. Kwanza ni al-Islam, kisha unapanda juu unaenda kwa al-iman, na huenda ukafikia kiwango, na Mungu atufikishe sote, al-ihsan. Kwa mfano daraja ya mwisho kama alivyoelezea ama ilivyoshereheshwa ni an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ni ufike kiwango unamwabudu Mwenyezi Mungu kama ambaye unamuona yuko mbele yako, na kama humuoni yeye Allah tabaraka wa taala ndio anayokuona. An Umar radhiyallahu anhu aidan, hadithi imepokewa na Umar sawa na ile hadithi ya kwanza, na jana tumeelezea tarjama ama Umar ni nani. Umar ana kunia ambao ni Abi Hafs, na laqab yake ni Umar al-Faruq. Qala bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sema tukiwa tuko kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na lafzi nyingine inasema bainama nahnu julusun inda Rasulillah, ikiwa tumekaa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ina maana ya kuwa masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in katika kawaida yao na mazoea yao walikuwa wakikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam aidha kwa halaka ya ilm au katika vikao vingine. Walidhalika ulama wasema, taban wao si mitume, lakini alulama warathatu alanbiya, wanazuoni wasomi wa dini ndio warithi wa mitume. Kwa hivyo kukaa katika vikao vyao ama kukaa na wao, mwisho wewe utapata ama utafaidika na jambo litakalo kufungamanisha wewe na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kuliko kukaa vikao vingine ambavyo havina khairi ama ni vikao vya upuzi. Dhata yaumin fi yaumin min al-ayyam, yani wamekaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku miongoni mwa siku. Manake siku nyingi, yani mara nyingi wanakaa na Mtume. Sasa hii ni moja katika zile siku nyingi ambao wao huwa katika vikao vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ittala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyab, mara ghafla akatokeza mtu ambaye kwamba amevaa nguo safi sana, yani nyeupe, Manake ni kama ambaye amevaa nguo mpya, haina uchafu. Ukitoka nyumbani, vaa kanzu yako imepigwa pasi, mashaallah, onekana kama kwamba yani hujatoka safari ama nguo yako haijachafuka. Sasa rajulun ni rajulun fi shaklihi lakinahu malakun, yani ni mtu kwa sura vile anavyoonekana, lakini huyu si mtu bali ni malaika, bal ni Jibril alayhi salam. Kharaja ala sahabati bi surati rajulin, amejitokeza au amekuja katika huyo mkao wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, na masahaba wake kwa sura ya binadamu, naye ni kiongozi wa malaika wote Jibril alayhi salam. Ukiangalia unaona ni mtu mashallah amevaa vizuri na nguo yake iko safi kabisa. Shadidu sawadi sha'ri, nywele yake ni nyeusi. Siku hizi hata vijana wadogo wanatia diet. Nywele ile aliyoumbwa naye Mwenyezi Mungu ni nzuri nyeusi, lakini nataka iwe nini? Iwe dark ama nyeusi zaidi, ambapo hakufurahia wala hakuruhusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam watu hata kama umekuwa mzee nywele imekuwa nyeupe kutumia nyeusi. Baadhi ulama wasema ile dark brown haina shida yoyote, lakini black, yani nyeusi kabisa, hairuhusiwi katika sheria. Kwa hivyo nywele yake haina athari yoyote, bal haija parara, haina vumbi, haionyeshi kabisa kama kwamba huyu mtu ametoka safari. La yura alaihi atharu safari, haionekani dalili ama athari ya safari, kama ambaye ametoka nyumbani na amekuja hapo. Wala yaarifuhu minna ahadun, na hakuna yoyote ambaye anayemjua min alhadirin, miongoni mwa wale ambao waliohudhuria katika kikao. Hata hakuna mmoja katika wale ambao wako katika vikao anayemjua, kwa sababu mtu ambaye wa mtaani ama katika hiyo sehemu mara nyingi watu wanajuana, lakini kila mtu akimwangalia, kila mmoja yuastajabu, ni rajul gharib, mtu mgeni, lakini haonyeshi kama kwamba ametoka safari na nguo yake pia iko safi. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mpaka akakaa kwa mtume, yani amepita mpaka akaenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama ingekuwa jalasa inda nabii, kwa mtume, haikusemwa ila nabii, basi ingekuwa amekaa tu sehemu katika ile kikao, lakini ila nabii akaenda mpaka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akakaa jalsata, yani jalasa baina yaday an-nabii jalsata almutaallim, amekaa mfano vile wanavyokaa wanafunzi kwa shekhe wao ama ustadhi wao. Akaenda direct kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, baina yaday an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaegemeza ama akaweka magoti yake kwa magoti ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake akaambatanisha magoti yake na magoti ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amekuwa karibu zaidi na mtume. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidaihi, kaffai arrajuli Wa fakhidhai arrajul, akaweka mikono yake miwili juu ya mapaja yake huyo mtu aliyekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si kwamba ati ameweka mikono yake kwa mapaja ya Mtume, bali ameweka mikono yake miwili juu ya mapaja yake. Hebu angalia hiyo adab, hata katika kukaa yenyewe amekaa kivyake kuonyesha ishara ya adabu na heshima kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambaye ni mwalimu wake, bikulli ihtiram, kwa kuonyesha heshima na taadhima. Waqala, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad. Taban katika adab ya watu ambao kidogo wamestaarabika wakati huo, na mitume wanatumwa kwa miji, hawatumi huko baadhi huko jangwani, wanatumia lafdhi ya heshima, ya Rasulullah, ya Nabii Allah, ewe mtume. Yani anatumia ile title ya yule mtu, lakini huyu ni Arabi, Mbedui. Al-Arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Wabedui, watu wa mashambani, ni watu ambao kidogo wako na nini, ghilza na ugumu. Kwa hivyo akamuita kwa jina yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hata unajua kuna aya iliyoteremka katika mwanzo wa Suratul Hujurat, ambapo hao mabedui wakati mwingine wanatoka huko baadhi, kisha wanakuja karibu na nyumba ya Mtume ama hiyo area, kisha ya Muhammad, ewe Muhammad, akhrij alaina, toka huko uliko na uje utuone sisi. Sisi watu wa mchezo. Ndio watu husema hata ukisikia kifo inawafaa watu wawili, mtu usiyemjua na mchungaji ngamia, kwa sababu hawa ni watu ambao wako na ugumu katika maisha yani huyo mwingine ni mtu usiyemjua, lakini huyu mchungaji ngamia hawezi kukubembeleza, hata akikasirika aweza kukudunga kisu tu mara moja na kamalizana na wewe. Akhbirni anil islam, nieleze juu ya Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, an tashhada an la ilaha illa Allah. Amemuuliza juu ya nguzo ya Uislamu, ambapo ndio msingi, yani kitu ambacho dini inasimamia, ni ushuhudie kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wa anna Muhammadan Rasulullah, na Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, wa an tuqima as-salah, ni usimamishe sala, wa tu'tiya zakata, na utoe zaka, watasuma Ramadhan, na ufunge Ramadhan, watahujja albaita, na uhiji, ukusudie na uende kwa hija nyumba ya Mwenyezi Mungu, in istata'ta ilayhi sabila, ukiwa utaweza safari. Kwa sababu wakati mtu anaposafiri, aidha anaenda na barabarani au anaenda kwa ndege ama ataenda kwa namna yoyote, hiyo ndio njia ya kwenda. Kwa hivyo akiwa ataweza safari, ana uwezo ya kwenda na kurudi na kujigharamikia, basi aende ahiji. Qala saddaqta, asema umesema kweli. Sasa waliokaa katika kikao wasema tunastajabu na huyu mtu na suala zake anavyouliza, min sualihi addalu ala adami ma'rifatihi. Ukiangalia anauliza kama ambaye hajui. Si unaambiwa uliza ujibiwe, sio? Yuauliza anaonekana kama ambaye hajui, haelewi, lakini mwisho wa kuuliza anasema umesema kweli. Thumma yusaddiquhu, kisha anamsadikisha. Kwa hiyo amekuwa mtu gharibi, yani mtu ajabu, mtu mgeni, sura yake ni mpya, na ako na amekaa kwa heshima na adabu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isitoshe wamuuliza Mtume, na mwisho wa suala yake baada ya kujibu Mtume anamwambia umesema kweli. Maana yeye pia anajua. Qala fa akhbirni an al-iman, Kisha akamuuliza juu ya iman. Uislamu iko na nguzo, pia iman iko na nguzo. Na tumesema daraja ya kwanza ni al-Islam, kisha al-iman, kisha ni al-ihsan. Qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusulihi, ni muamini Mwenyezi Mungu, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Wa tu'mina bil qadri, na waamini qadari ya Mwenyezi Mungu, khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake. Yani qadar ni yale yanayotokea katika maisha kwa mtu, kile kinachotokea ya khairi na ya shari. Qala saddaqta, sema umesema kweli. Qala fa akhbirni an al-ihsan, nieleze juu ya ihsan. Qala an ta'budu Allah, na muabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama ambaye unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni, fa innahu yaraka, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayekuona. Yani wewe unachukulia hivi, sababu Mwenyezi Mungu haonekani. Tumesoma hadithi ya kuwa, na nimeeleza jana, kwa Mtume amemuona Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika ndoto. Lakini kuona kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwa kivyake anavyojua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Katika hadithi al-Qudsi asema, atani rabbi bi ahsani sura, mimi amenijia mimi Mola wangu ndani ya usingizi kwa sura nzuri sana. Sasa la nukayif, hatusemi ni vipi wala hatuulizi, lakini hiyo ni khususiyati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hakuna mtu mwingine anaweza akasema kuwa amenijia Mwenyezi Mungu katika ndoto. Kwa hivyo wewe unaishi popote ulipo, aidha uko nje, uko barabarani, uko msikitini, una swali, uko angani, saa yote unaangalia, unatazama kama kwamba Mwenyezi Mungu hata kama wewe humuoni, la tudrikuhu al-absar, lakini Allah tabaraka wa taala yeye anakuona. Qala fa akhbirni an as-sa'a, sasa nieleze juu ya kiyama. Na hizi asila vile zinavyofuatana ni ya kushtua, ni ya kustajabisha, kwa sababu ni asila ya hali ya juu. Qala mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, huyu mwenye kuulizwa si mjuzi zaidi kuliko yule mwenye kuuliza. Wewe ndio unanishinda wewe, unatoka huko juu. Isitoshe wewe ndio kiongozi wa malaika wote. Sasa yeye haelezi Mtume kwa namna hiyo, lakini huyu anayeniuliza ni mjuzi zaidi kuliko yule anayeulizwa. Je, katika hiyo mkao, katika hiyo halaka, watu wataona vipi? Huyu ni binadamu ama ni kiumbe mwingine? Yaani wao masahaba ridwanullah, hiyo ilikuwa ni darsa kubwa siku hiyo. Wanastajabu na mtu huyu, mtu mashallah, binadamu kama wao, sura kama wao. Hata yasemekana amejitokeza kwa sura miongoni mwa sura ya ahadu sahaba, moja miongoni mwa masahaba, anafanana fanana na yeye, lakini sio yeye. Akauliza juu ya kiyama. Qala fa akhbirni an amaratiha, ikiwa hujui wewe kiyama itatokea lini, itakuwa lini, hebu jaribu kueleza alama zake, alama ya kiyama. Qala an talida al-amatu rabbataha, yule kijakazi ama mtumwa aanze kuzaa mtoto wa sayyid wake, bwana wake. Kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wamemilikiwa na watu kwa njia kuwa ni mtumwa ama ni kijakazi. Sasa mtu sayyid, bwana mkubwa, awe ni yeye ama awe ni vijana wake, aanze kuzana na mtu ambaye ni mtumwa. Huwezi kufananisha na mfanyikazi wa nyumbani, huyo sio mtumwa. Lakini pia ni ajabu mtu ajishushe hadhi, Wewe umemwandika mtu kazi kisha unaanza kuzaa, yani inaonekana kama geni, yani kitu cha ajabu. Mtumwa wakati huo ni mtu ambaye ni amemilikiwa, yuko chini ya mkono ya mtu. Sasa watu waanze kuzaa, yani mama ni mtumwa, baba ni sayyid. Ukiona mambo kama hayo imefika kiwango hicho, basi hiyo ni dalili ya kiyama. Hii imetokea kitambo, hata si leo, kwa sababu sasa hivi hakuna watumwa. Watu kuzaa na watumwa na wajakazi imetokea kitambo. Kwa hivyo alama miongoni mwa alama aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kama tayari ishatokea. Wa antara alhufata alurata alala, ni uone wale ambao wasiokuwa na viatu, ambao hawana nguo, ambao wanaombaomba, ri'a ashati, ri'a ashai, wale wachungaji wa mbuzi, yatatawaluna fil bunyan, wanashindana juu ya majenzi. Ukiona watu ambao zamani watu wa mashambani ama ni watu wa baadhi ya wachungaji, sasa wengine wakitembea hawana viatu. Ukiona nguo unaona hana yani nguo ya kumfunika mwili yake yote, iko nusu uchi. Hata saa nyingine waweza kuwa uchi kabisa. Hao kufaru Quraish katika wakati wa jahiliya kabla ya Uislamu, hata walikuwa wakifanya tawafu wakiwa uchi. Mpaka mama anasema siku zote haionekani, leo nitafanya tawafu kwa nguvu na itaonekana. Anazungumzia juu ya uchi yake, yani wako uchi kabisa. Hata hivi ukienda huko baadhi ya kwenye hao wachungaji, nguo wanayo wamevaa, lakini wako nusu uchi. Watu kama hawa kutoka mashambani, kutoka baadhi waingie katika miji kisha wanajenga magorofa. Chunguza sana, huwezi kuamua kuwa ni kiama imefika, lakini majumba marefu marefu katika miji yetu na miji mingine, ukiangalia wanaojenga na wanaoshindana katika ujenzi si watu ambao ni wasomi, watu maskini, ni watu ambao asili yao ukichunguza wametoka huko mashambani. Hii ni alama ya pili miongoni mwa alama ya kiyama. Thumma intalaqa, kisha akaondoka. Falabithtu maliyan thumma qala, kisha akakaa kiasi muda kidogo mrefu, masaa madakika kiasi, muda fulani. Kisha akasema, ya Umar, atadri man as-sa'il, yule aliyekuwa akiuliza unamjua? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajuzi, ndio wanajua nani huyo. Qala fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum, amekuja kuwafundisha nyinyi dini yenu, kwa sababu dini iko kwa hii misingi, kuanzia Uislamu, kisha al-iman, kisha al-ihsan, kisha baada ya hapo ni kuhusu yatakayotokea baadaye huko mbele mambo yalivyo. Hiyo ndio dini. Kwa hivyo huyu aliyekuja kwa hii sura hii, hata nyinyi wenyewe mmestajabu na yeye, na kweli ni wa kustajabisha, ni Jibril alayhi salam, amekuja kwa ajili ya kuwafundisha dini yenu. Wal hadithu rawahu Muslim. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Hiyo ni hadithi ya pili, na kesho tutaendelea hadithi ya tatu.